Za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo ya Agasti 7, 2025. Kesho nane nane, jamani, umejipangaje? Sikukuu ya wakulima jamani, sisi tumejipanga vyema kabisa. Tutakutana pale katika viwanja vya Temi Njiro. Karibu sana, studio zetu zinapatikana pia hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Karibu sana, matangazo sisi mbalimbali tunawarushia jamani kwa bei nafuu kabisa. Karibu pale hapa ututembelee katika ofisi zetu zilizopo hapa PPF. Lakini pia kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar kuanzia tarehe 25 Agosti mpaka tarehe 29 Agosti. Jamani, kama una mtoto wako ama rafiki yako, ndugu yako ambaye anasumbuliwa na tatizo la mdomo wazi, mfikishe pale akapatiwa huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Uko nami Pendo Gordon. Gazeti la Mwanahalisi hapa ameandika kwamba wajivika mabomu. Soma katika ukurasa namba 6. Lissu ajipanga upya ni baada ya mahakama kuamuru mashahidi dhidi yake kufichwa, lakini pia mawakili wake wajipanga kufungua kesi kadhaa mahakamani. Askofu Bagonza naye ajitosa atoa maneno mazito. Soma katika ukurasa namba 8. Katika gazeti hili wabunge 100 kupauka mtaani. Soma katika ukurasa namba 2. Jamani, hii sentensi ni wale ambao sasa hawajapata neema ya kuteuliwa kwenda kuwania sehemu mbalimbali. Sasa ndo hapo anasema wabunge 100 kupauka mtaani. Tutakuwa tutalingana sisi na wao kwa sababu walikuwa wametuzidi kwa kiasi kikubwa, lakini sasa ndo watakiwa waelewe jinsi gani vijana wanavyoteseka na ajira mtaani. Tutakapokuwepo huku wote tutakuwa wote tupo sawa, hamna cha mbunge hamna cha nani, tutakuwa wote sawa. Wale wote waliopata neema ya kuteuliwa wakafanye kazi kwa weledi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema kwamba aliyefungwa kwa kuteka msichana achomoka jela. Soma katika ukurasa namba 2. Achomokaje? Alitorokaje? Au maafisa walikuwepo wapi? Soma katika ukurasa namba 2 upate taarifa zaidi. Lakini pia NLD yaibuka na ramani yake Tanzania ijayo. Soma katika ukurasa namba 5. Lakini CCM hakujapoa, washindi hadharani majimbo viporo, vikao vya uteuzi vyatishwa vikibeba matumaini ya walioanguka kwa wajumbe. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia moto wawaka vikao uteuzi upinzani ngumi za rindima. Lakini pia mtoto wa Mbowe atua Chauma na kauli nzito kuhusu Freeman Mbowe Yeriko Nyerere naye. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia anayoacha Job Ndugai, soma katika ukurasa namba 2. Amezaliwa mwaka 1963, amefariki siku ya jana 2025 Agosti 6. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja katika familia ya wapendwa wetu hawa, lakini pia familia ya mpendwa wetu Job Ndugai ambaye alikuwa spika wa bunge tokea hapo 2015. Lakini pia tukiangalia gazeti lingine la Mwanahabari hapa anasema kwamba wakulima 18,000 wanufaika na kilimo msitu, Waziri Chana. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia NEMC yaadhimisha siku ya mikoko duniani kwa kupanda miche 1,000. Soma katika ukurasa namba 2. Serikali yatenga bilioni 277 kupambana na VVU nchini. Soma katika ukurasa namba 2. Asenga aomba mgombea CCM aungwe mkono. Soma katika ukurasa namba 2. Mshtuko Job Ndugai. Kifo cha Ndugai chashtua wengi, ni siku chache baada ya kushinda kura za maoni Kongwa. Alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Tanzania tangu Novemba 2015 hadi Januari 2022. Rais Samia apokea taarifa ya msiba kwa masikitiko, amlilia. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja familia hii ya ndugu yetu Job Ndugai. Lakini pia habari nyingine, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema kwamba Waziri Chana, wakulima 18,000 kunufaika na kilimo misitu, soma katika ukurasa huo namba 2. Lakini pia kwa heri Ndugai afariki ghafla siku mbili baada ya kushinda kura za maoni jimbo la Kongwa. Alikuwa spika wa saba kuanzia Novemba 17, 2015 hadi Januari 1, 2022. Rais Samia amlilia, soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hilo la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti jingine hapa, mtazamaji wa SQF TV, nikiingia gazeti la Tanzania Yetu, anasema kwamba Mpina silaha mpya ACT dhidi ya CCM uchaguzi mkuu, ambapo atagombea na yeye kuwa rais no Oktoba. Hapo vitu vitakuwa vimejipanga vema kabisa, tutakuwa tumejiandaa vema hata na sisi kwenda kupiga kura tumchague yule ambaye tunamhitaji. Lakini pia gazeti lingine hapa, tukiangalia gazeti la mwisho kabisa, mtazamaji wa SQF TV, gazeti la Zanzibar Leo anasema kwamba maendeleo ya elimu Zanzibar yaing'arisha Afrika, yapiga hatua za mfano kwenye tehama, ujenzi wa miundombinu wainufu.
Wainua ufaulu. Majaliwa asisitiza serikali kuendelea kuwekeza sekta ya elimu, lakini pia UN yashtushwa na hatua za Israel kuteka ukanda wa Gaza. Soma katika ukurasa huu hapo. Lakini pia spika mstaafu Ndugai afariki, Daktari Mwinyi atoa salamu za rambirambi. Soma katika ukurasa namba 2. Mtazamaji, sina la ziada katika magazeti asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kutenga muda kwa thamani kutazama magazeti asubuhi ya leo.